Hello guys, what's up? Mambo vipi? Hii ni PMTV2 updates bwana. Stori zote za town unazipata hapa hapa. Hivi una habari kwamba sasa hivi Alikiba amekuwa mtu fulani hivi wa moto sana. Anakwambia utakavyokuja ndio atakavyokupokea. Alikiba sasa hivi amekuwa mtu fulani ambaye anajibu sana comments za watu, amekuwa mtu fulani ambaye story yote ikimshika lazima ataposti katika ukurasa wake wa Instagram, while haikuwa ni kawaida yake ambayo tumemzoea Alikiba, tushazoea ni mtu fulani ambaye kimya mkimya sana. Lakini bwana sasa hivi Alikiba bwana, baada ya lile sakata lilopita hapo katikati la tulivyomuona yeye pamoja na ugomvi wake na Master J, lakini sasa hivi bwana amekiwasha. Unajua amekiwasha wapi? Sasa kujua amekiwasha wapi Alikiba, amekiwakisha huko katika mtandao wa Instagram baada ya kumjibu Shehe almaarufu tunamfahamu kama Dr. Saleh au Alhaj, baada ya kuweza kuwaambia wasanii hawafuturishi bali wanalisha watu. Bwana, utahitaji kujua basi hakikisha unaungana na mimi mwanzo hadi mwisho. The girl here is a chick. Mimi leo ndo naenda kukupa za ndani ndani ambazo ulikuwa uzifahamu. Bwana, hapa katikati tuliona huyu Sheikh Alhaj ambaye aliweza kupata umaarufu huko katika mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, wote ambao tupo huko. Unaambiwa ushehe yeye mara nyingi huwa anazungumzia sana sana kwenye masuala ya ndoa, sasa kwa watoto wa kike, hata pia kwa wanaume pia, na kuweza kugusa engo mbalimbali, na ndio hicho ndio kilichomfanya huyu Sheikh Alhaj au Dr. Saleh kuweza kujipatia umaarufu. Hapa katikati tukaona huyu Sheikh ameweza kufanya mahojiano na media fulani hivi, ambayo media akauliza kuhusiana na ili swala ambalo watu wengi maarufu pamoja na matajiri wanafuturisha watu. Je, kwa upande wake kama Sheikh analionaje? Na huyu Sheikh bwana alijibu jibu ambalo watu wengi wamekuwa, wengine walimsapoti ila wengine hawakusapoti hilo jibu. Na alisema kwamba watu wengi maarufu wasoswa wasanii na wengine matajiri matajiri wao bwana hawafuturishi bali wanalisha tu watu. Kuna kuta tu kuna mtu mwingine hajafunga, lakini kwa vile kashasikia mtu fulani maarufu anafuturisha basi anaenda. Hata hao wageni ambao wanaoalikwa, Sheikh akaingia ndani ndani zaidi. Unaambiwa kuna wageni wamealikwa humo ndani kwenye kufuturishwa, inasemekana ni wale wa baadhi ya wanaume walio left kwenye group. Unajua ndugu msikilizaji, umenielewa hapo. Sheikh bwana. Kwa hiyo bwana Sheikh akasema kwamba hizo futari ambazo hao watu maarufu ambao wanafuturisha ni kwamba bado hazijaweza kukidhi kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu pengine yeye anahitaji. Wanalisha tu watu na akakandamiza sana kwa watu ambao matajiri wenye uwezo wanaitana wenyewe kwa wenyewe, lakini hawazingatii wale watu ambao pengine wako mtaani na hawana uwezo wa kuweza kujifuturisha. Na akaingia deep zaidi akataja baadhi ya wasanii kusema kwamba kuna wasanii wengine tu wanafuturisha kwa ajili ya kutaka kiki, wengine wanataka tu kwa ajili ya kutangaza vitu fulani. Baada tulivyoona ndugu yetu bwana Diamondplatnumz pale, jambo lake lili trend pia sana kwenye mitandao ile Wasafi Futari bwana. Watu wanasema kwamba ni za ndani ndani kwamba pale ilikuwa tu ni mchongo tu bwana, wananiliwa biashara, ndio maana ile ndio maana akaitumia hii kama kufuturisha watu, lakini ni mchongo wa biashara ambao ulikuwa ndani, pengine alikuwa anataka atangaze. Hayo sio maneno yangu, bali ni comment za mashabiki. Lakini Sheikh wakati anazungumzia hivyo, tukiangalia katika comment za watu ambazo walikuwa wakimpinga na wengine ambao walikuwa wakimkubali Shehe kuhusiana na hilo sakata, tuliona bwana kakaitwa Alikiba bwana alienda kucomment pale katika hiyo video ambayo imetrend sana katika page za kijamii za Instagram. Tuliona bwana kaka yetu King Kiba, unaweza kusema Ali Kiba, alienda kucomment katika hiyo page ambayo hiyo video ilikuwepo, na akasema ya kwamba mwambie atoe aya katika hili, shehe wangu amekosea. Hakuna mipaka katika kufuturisha, awe tajiri awe maskini, wana haki ya kufuturishwa. Tafsiri ya kufuturisha ni kufungulisha aliyefunga hata kwa tende au maji. Sasa utajuaje kama huyo mtu ni tajiri au maskini? Au kwa unavyosema wanakuja na magari ndio maana wanaonekana matajiri? Hata dini inasema.
Tuombe tuwe na neema hapa dunia na kesho akhera. Kwa maana hiyo watu wasitembee na magari. Huyo ni Alikiba bwana, alidrop comment yake hapo. Hivyo basi Alikiba aliyatoa ya moyoni na kusema hivyo, na hiyo ikapelekea sana watu wengi kuweza baadhi yao kuweza kucomment vibaya na baadhi yao kuweza kucomment kwa kuweza kumpinga na wengine kukubaliana. Lakini Shehe naye ambaye tunamfahamu huyu Alhaj au Dr. Saleh, tukaona tena amefanya mahojiano ya pili na kusahihisha yale maneno ambayo alikuwa ameongea na kumwambia kwamba Alikiba like kwamba yeye alisema vile, sio kwamba watu kwamba wamuelewe vibaya, hapana. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wengi wanatafuta kiki kwenye kufuturisha, lakini bwana wishia bwana, lakini hawakidhi yale viwango ambavyo vinavyohitajika kuzingatia dini ya Kiislamu inavyosema. Hayo ni maneno ya Shehe Alhaj au almaarufu Dr. Saleh. Alimrekebisha hivyo Alikiba, japo tukumuona pia Alikiba akimjibu. Je, tutegemee kwamba Alikiba anaweza akamjibu tena Shehe kwa mara ya pili? Mimi na wewe hatujui, lakini mimi kama Zuchulka nitahakikisha habari zote unazipata hapa hapa kupitia ukurasa wetu huu hapa wa PMTV2 uko Instagram pamoja na hapa hapa TikTok. Kikubwa tu, hebu nenda ka drop comment yako hapo na kusema kwamba je, unamwona nani yuko sawa? Alikiba yuko sawa au Shehe Alhaji yuko sawa kwa anachokisema? Hakikisha tu una drop up comment ili tuweze kujua na sisi wengine tuweze kujifunza kupitia wewe. Ila bila kusahau, hakikisha una share na kulike kwa wapendwa wako. It's a girl here, Zuchulka. Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Bye bye.